Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi nami niweze kutoa maoni yangu kwenye mpango huu wa tatu wa maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa wasilisho zuri la mpango na hasa vipaumbele 6 vya taifa letu kwa ajili ya kuleta maendeleo. Wananchi wa Ludewa wanaipongeza sana serikali, ingawa wana mashaka bado, kwa sababu wakati wa awamu ya 4 hii miradi ya Mchuchuma na Liganga walishaandaa hadi eneo kwa ajili ya uzinduzi. Mheshimiwa aliyekuwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete alishaandaliwa kwa ajili ya kwenda kuzindua miradi ya Mchuchuma na Liganga, lakini bahati mbaya mpaka sasa muda mrefu umepita. Kwa hiyo licha ya kuwa serikali imeingiza kwenye kipaumbele na imeweka mpango, lakini bado wananchi wana mashaka na hilo. Mimi kama kiongozi wao nimeendelea kuwapa moyo na kuaminisha kwamba serikali ya sasa ni serikali ya vitendo. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri tuwe pamoja kwenye hilo. Sambamba na hilo, wananchi ambao wameathirika na mradi wa Mchuchuma na Liganga nao wamesubiria fidia kwa muda mrefu sana. Takriban bilioni 11 ni pesa chache sana kwa serikali iwapo dhamira ya kuwafuta machozi wananchi hao ili waweze kuondoka kwenye maeneo haya wakafanye shughuli zao maeneo mengine, kwa sababu tokea miaka ya 70 wamezuiwa kabisa kuendeleza maeneo haya na fidia hawalipwi. Kwa hiyo hii wananchi wanaona kama serikali imekuwa katili kwao. Hao ni wananchi wa Nkomang'ombe na wananchi wa Mundindi na Amani ambao wanalinda mali hizi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Mheshimiwa, naomba ile la fidia, kwa sababu tunavyozidi kuchelewa thamani ya ardhi inazidi kupanda. Tutaingia mgogoro mkubwa sana na wananchi iwapo hatutachukua hatua mapema. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Lakini vile vile kwa kuwa wilaya hii ina miradi mikubwa, miundombinu yake bado ni changamoto kubwa. Barabara inayoanzia Itoni kwa Mheshimiwa Deo Mwanyika, Lusitu mpaka Ludewa na kwenda Manda, takriban kilomita 211.44. Tunashukuru serikali imetengenezea rami kwa kiwango cha zege. Lazima tuwaungwana, tukubali na tushukuru. Kilomita 50 ambapo 30 zimekwisha kukamilika. Kwa hiyo tunaomba barabara hii ikamilike yote, kwa sababu serikali hii imetuletea meli kule Ziwa Nyasa ambazo zinatoa mchango mkubwa sana kuinua uchumi wa mwambao. Lakini bahati mbaya meli zile zinakosa mzigo wa kutosha kwa sababu barabara hizi hazijaunganishwa. Kwa hiyo uchumi huu na miundombinu yake lazima viwe na mawasiliano, kwa sababu sekta moja ya uchumi inaweza kutoa mchango kwenye sekta nyingine. Sambamba na hilo, wananchi wa mwambao wanaomba kuwe na kituo cha meli kwenye kata ya Makonde ili iweze kusaidia hali hiyo. Lakini vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge wengi hapa wamechangia kwamba wananchi wengi wa Tanzania ni maskini sana na wanaishi vijijini zaidi ya asilimia 75. Kwa hiyo tukijitahidi kutafuta masoko ya mazao kwa maeneo ya vijijini, tutakuwa tunavyosema uchumi jumuishi, uchumi shirikishi, tutawagusa wananchi ambao wanaajiriwa kwenye sekta ya kilimo. Na waheshimiwa wabunge wengi ambao wanatoka maeneo vijijini kama mimi ambako kuna wakulima wengi wamezungumzia mazao yanakosa masoko. Kwa mfano wilaya yangu wanaongoza kwa kulima mahindi. Kwa mfano nitatoa takwimu chache. Kwa mwaka 2019 2020 tani zilizozalishwa zilikuwa 110, 110,800, lakini ambazo kwa makisio zinatosha kwa matumizi ya chakula ni tani 46,852. Tani za ziada ni 63,239, na ambazo mnunuzi mkuu wa mahindi kwa kule ni hao wanaitwa NFRA, walikwenda wakanunua tani 709 tu. Kwa hiyo unakuta tani zaidi ya 62,000 mahindi ya wananchi yalioza kwa kukosa soko. Kwa hiyo ni muhimu serikali ikaona haja sasa ya kutafuta wawekezaji waweze kufungua viwanda kwa ajili ya kuzalisha vyakula vya mifugo, viwanda kwa ajili ya kusaga nafaka na kwenda kuuza maeneo mbalimbali ili kuweza kuongeza soko kwa wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wengi wa jimbo la Ludewa na maeneo mengine Wanalalamikia sana changamoto la vijana kuhitimu vyuo vikuu na kukosa ajira. Kwa hiyo tunavyozungumzia katika ilani ya uchaguzi kuzalisha ajira 8,000, wanaona kama ni chache sana, ajira milioni 8. Kwa hiyo wanaamini sekta mbalimbali hizi kama zitaanzishwa za viwanda na mikopo kama ambavyo Mheshimiwa Nyamoga amezungumzia ya vijana, tunaweza tukafungua soko la ajira. Hata kwenye utumishi wa umma, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna pengo kubwa sana katika ile seniority. Kwa hiyo unakuta wako principal officers lakini wale juniors hakuna. Kwa hiyo kuna kipindi fulani tutazalisha tatizo kwenye utumishi wa umma na tutalazimika wakati mwingine kutengua baadhi ya kanuni za utumishi wa umma na sheria. Kwa mfano, inakwambia ili mtu awe mkuu wa idara lazima amefanya kazi miaka 7. Sasa itafika kipindi tutawakosa hawa watu. Kwa hiyo lazima tuangalie na athari ambazo zinaweza kutoka hapo mbele. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hili, watumishi wa umma muda mrefu kidogo hawajapandishiwa mishahara yao. Na bahati nzuri aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, apumzike kwa amani huko aliko, wakati akiomba kura aliahidi kwamba awamu hii anakwenda kutatua tatizo la ajira. Kwa ili kumwenzi, tumsaidie mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kuajiri vijana ambao wengi hawana kazi. Hii kwa kweli tutakuwa tumeongeza tija. Lakini vile vile na hii hoja ya kupandisha mishahara, nayo Mheshimiwa Rais wetu alikuwa ameshaahidi kwamba safari atapandisha mishahara. Na hili ni kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma. Sheria ya mwaka 2002 inasema mtumishi wa umma atapanda daraja kila baada ya miaka 4, wengine miaka 3. Kwa hiyo inavyokuwa sheria, kupuuza sheria wakati ipo, wakati mwingine sio hekima sana, ni heri kuifuta. Kwa hiyo tuangalie hiyo, tuweze kuangalia watumishi wa umma kama ambavyo alama za Chama cha Mapinduzi ni jembe na nyundo. Jembe ni wakulima na nyundo ni wafanyakazi. Kwa hiyo tuwaenzi, kwa sababu hata kwenye alama ya Chama cha Mapinduzi watumishi hao wafanyakazi wamo. Lakini vile vile hata wafanyabiashara kero zao, bahati nzuri mama ameanza kuzishughulikia. Naomba kwa kweli tuweze kushughulikia. Sijui ni kengele ya pili Mheshimiwa Spika au ya kwanza? Ya kwanza eh?
Ya kwanza, malizia mchango wako.
Okay, nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Asubuhi nimshukuru Mheshimiwa Waziri William Lukuvi na Mama Mabula, walezi wangu wameendelea vizuri na waheshimu sana. Walitoa ufafanuzi kwa swali alilouliza jirani yangu mbunge wa Nyasa Mheshimiwa Stella Manyanya kuhusiana na ile capital gain tax. Mheshimiwa Naibu Spika, bahati nzuri nayo ni mwalimu wangu pale law school. Sheria inayoanzisha kodi hii ni sheria ya kodi ya mwaka 2004 sura ya 332, na kuna sheria nyingine ambazo zinasimamia ambayo ni sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya usajili wa ardhi sura ya 334 rejeo la mwaka 2002. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto ambazo zipo kwenye kodi hizi ni kwamba ili mwananchi aweze kuhamisha umiliki wa ardhi yake ambayo amenunua au amepewa kama zawadi, anakwenda ofisi zaidi ya moja. Ofisi za ardhi zinahusika katika kufanya uthamini, TRA wanakwenda kukadiria kodi. Kwa ile ya mwananchi nenda hapa nenda hapa imekuwa kama usumbufu. Kwa hiyo kama wangeachiwa Wizara ya Ardhi, kwa sababu serikali ni moja, hii kodi wangeweza kuisimamia vizuri. Na imani sana na Mheshimiwa Lukuvi na Mama Mabula. Lakini vile vile kamishna wa TRA amepewa mamlaka makubwa sana kwenye hii kodi. Kwa hiyo nayo inachanganya sana wananchi. Na vile vile ina mlolongo mrefu na kupoteza muda wa mlipa kodi. Ile nenda sijui kafanye valuation. Kwa hiyo wananchi wengi wanabaki na nyaraka, wanajenga bila kubadilisha. Lakini vile vile maeneo ambayo hayajapimwa kodi hii haitozwi. Kwa hiyo kuna maeneo mengine miji mikubwa, lakini maeneo hayajapimwa, transaction kubwa zinafanyika, lakini watu hawalipi kodi. Kwa hiyo kuna maeneo ya kuangalia, na hata asilimia yenyewe 10 ni asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mtu ameuza nyumba milioni 100, asilimia kubwa akiambiwa asilimia 10 anaondoka anaenda nyumbani na nyaraka.
Kwa hiyo hapa tunaweza tukaangalia kuna mambo ambayo yanaweza kurekebishwa, ikiwa ni pamoja na elimu kwa mlipa kodi na vile vile kuboresha namna ya ukusanyaji. Mwananchi asisumbuke.